Ukizungumzia Mbosso kidhati kabisa lazima unizungumzie mimi.
Mm.
Yes.
Kabisa.
Na kwa nini unizungumzie mimi? Mbosso nitakuwa naongea nusu kwa nusu kwa sababu twende na muda.
Sawa.
Yes.
Kabisa.
Lakini tukitaka tumzungumzie Mbosso, mnabidi mnipe miezi 3 na siku 12.
Eh. I say.
Siku 102.
Eh, na mbili.
Tutaweza kuzungumzia Mbosso
Eh bwana.
Eh.
mpaka tukamaliza mambo yake. Mbosso ni kijana aliyozaliwa huko Rufiji, lakini sana sana akakulia Mbagala Sabasaba.
Ndio. Okay.
Okay.
Okay. Pale pale Sabasaba Mbagala.
Sabasaba Mbagala Sabasaba. So Sabasaba maonyesho, kuna
Mm. Ah ah.
Mbagala Sabasaba.
Mbagala Sabasaba. Ukitoka Mission kuna Mbagala Sabasaba.
Ndio, nafahamu.
Ndio.
Mbosso kwanza kabisa nilikutana naye, hata yeye mwenyewe hawezi kukumbuka.
Mm.
Nilikutana naye Kigamboni.
Okay. Kutoka Mbagala Temeke.
Mbagala, yeye alikuwa anasoma Kigamboni.
Ah, okay, shuleni.
Shuleni.
Mm.
Akaniuliza hivi hivi, akaniomba, nikamwambia wewe tililika kituoni.
Yeah.
Hata ukuwa na maswali mengi.
Mimi nina muda mdogo wa kukusikiliza, lakini ukija kituoni nitakuwa na muda mkubwa.
Tutasikia. Mm.
Lakini kituoni kukawa na watu wengi, ikawa nikija na yeye anakuja, kuna muda tunapishana, kuna
Yeah.
Lakini anahudhuria.
anahudhuria, na vile vile huna sio kwamba eti lazima kila muda utakuwa unamsikiliza mtu mtu, kwa sababu pale walikuwa na kila siku wanakuja watu wapya.
Yeah. Yes, yes.
Na wote lazima wasikilize wewe.
Lakini juhudi zake ndo zilisababisha sasa nianze kumjua zaidi.
Mm. Okay.
Nikawa mimi kama sijamsikiliza bado, lakini kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anafundisha tuition pale pale karibu na kituo cha Mkubwa na Wanawe.
Mhm. Okay.
Yaani Mbosso alitumia umaarufu huo.
Ndio.
Kaona hapa nitachelewa. Hapa nyuma hapa sikuna mwalimu anafundisha nini, I mean tuition.
Tuition.
Tuition eh.
Huyu mwalimu atakuwa anajuana na Fela.
Kabisa.
Bahati nzuri yule mwalimu yupo.
Mm.
Akanifuata akaniambia, bwana udogo naomba umsaidie.
Mm.
Udogo ana maisha magumu sana.
Mm.
Maskini.
Na alivyonifahamisha jinsi anavyoishi nyumbani kwao, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Mm.
Kwa sababu na mimi kile kituo nilitengeneza sio kwa akili, nilitengeneza kwa roho.
Ndio.
Maana kuna akili na
Na roho
Na roho, eh.
roho.
kabisa.
Unaweza ukafanya jambo
Ukilazimisha akili
Eh.
ifanye mambo ya roho.
Ni ngumu kabisa.
huwezi kufanya. Kwa hiyo nikapokea kwenye roho, nikawaita vijana wale wakati ule tunasaidiana nao, wakamsikiliza, lakini bado nikamwambia mimi nataka nikusikize mimi.
Mm. Mm. Yes.
Kwa sababu Mungu amenisaidia,
Peke yake.
Mm.
sikio langu mkubwa,
Sikio.
Na.
Yeah, yeah.
nitapokusikiliza kama hujui hujui.
Eh.
Kweli?
Hiyo mimi nakubaliana naye.
Yeah. Yeah.
Ni kweli eh?
Nikikusikiliza kama hujui hujui, wala hata
Eh, sana.
Na upindishi maneno.
wakakuungeunge huko kwenye kompyuta hujui.
Na unamwambia kabisa wazi kabisa.
Uzuri nawaambia,
Yes.
Mm.
kuna kipaji, kuna kulazimisha kipaji, lakini wewe mwambie babako akufungulie benchi ufanye
Katafute shughuli nyingine.
Landa.
kapenta.
Eh, tengeneza company.
Carpenter.
Sisi tunaelewana eh?
Naam.
Manake ukisikia wamenikatisha tamaa, wamekatisha tamaa, sio kukatisha tamaa, wanakuambia ukweli.
Mm.
Ukweli ya.
Utachukua muda mwingi, kumbe ungekuwa fundi furniture, ungetengeneza vistuli vyako, ungetengeneza masofa, ungepata pesa.
Mm.
Makabati, makabati kiongozi.
Unaishi.
Mm.
Kuna washikaji wanaishi kwa ajili ya kujenga tu na ni mafundi wasaidizi.
Mm.
Yes.
Yaani kwenye lile jengo linavyopanda, yeye anakuwepo tu.
Mm.
Leta chepeo. Rusha mchanga. Yaani anaishi.
Tumeelewana mkubwa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo
Tunaendelea na safari ya Mbosso sasa.
tukaenda mwisho nikamsikiliza.
Mm. Eh.
Wakati wamemaliza shule ama?
Hajamaliza.
Ah, okay.
Lakini alikuwa muonekano wake sio kama nakosea, tunaongelea ukweli.
Eh. Ah ah. Ndio.
Muonekano wake alikuwa kweli mtu kidogo mwenye shida sana.
Eh.
Wakati huo.
Sana.
Sawa.
Anaonekana kabisa amechoka.
Ukisema
Si tusemeje kwenye lugha nzuri.
Unajua haiba, nuru ya mtu ambaye ana neema unaweza kuiona kwa kumwangalia.
Alafu akikwambia alikuwa
Mm.
sijala.
anatetemeka, alafu
Mm.
Yeah, yeah.
analia.
Asa.
Hawezi kumaliza sentence.
Sasa ikabidi sasa wewe lazima ubaki kwenye roho yako. Kwa nini analia? Na huyu anaomba nimsaidie kipaji chake.
Mm. Asa.
Aombi labda nimnunulie kiroba akale kwao.
Ah ah. Mm.
Vipi akanipa mfumo wa maisha ya nyumbani kwao.
Mm.
Ushanifahamu?
Naam.
Na hili naliweka kwa wazee bana.
Ndio.
Sio kama nampiga mzee wake au wazee wengine.
Ah ah. Eh.
Tuangalie, inawezekana jiwe likawa dhahabu.
Kabisa. Kweli.
Yeah.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.